You at? Come, let's talk. Oh shit. Yeah. Oh. My man, karibu kwenye kiti. Jopo lako liko wapi?
Mambo zenu? Jamani, mimi sina show leo, nimekuja kuwasalimia, lakini umelipa zaidi kwani wewe? Mbona usinitanie kama umelipa zaidi ya wenzako? Samanini, wakati naitwa mara ya kwanza. Wadhamini. Wakati naitwa mara ya kwanza nilikuwa nimetoka nje kupiga kuongea na simu. Nimeingia kwenye mapenzi mapya. Hii kitu inatuendesha wanaume kusema kweli. Yaani kama kuna mwanaume humu ndani uendeshwi na mwanamke wako, nadhani anafanya kazi haijakaa sawa kabisa, yani kusema ukweli. Yaani kuna vitu, yani as in, kama mwanaume kuna saa kuna vitu una give up, yani kuna vitu yani hauchoose. Alafu wanawake walivyo wana roho ajabu. Wanakuachia uchague. In the end of the day hakuna kitu ambacho unachagua. Mnaenda movies. Kama kuna wanaume ameenda movies hapa mtakubali kabisa anachosema. Mnafika movies, anakuambia chagua wewe, unachagua. Ah, hiyo mimi nimeiona. Unachagua nyingine. Ah, hiyo nimeiona. Unachagua nyingine. Sijui kama ni nzuri. Unachagua. Chagua wewe. Kwani usichague wewe? Mnafika hotelini, same thing. Kwa kama kuna mwanaume ndani haendeshwi na mapenzi, wallahi lazima mwanamke wako yani inabidi. I don't know yani. Nasema nakuja tu hapa kuongea, lakini najua tayari hapa simu zinapigwa karibia 100, nimeweka tu silent, nimepiga tu. I came here to show love to Captain Andrew, to comedians waliokuja hapa juu, na pia nimekuja kuwaambia wanaume kwamba siku hizi wanawake hawapigwi. Naomba nyinyi muelewe, kwa sababu wanawake wa siku hizi ni kitu cha tofauti kabisa. Zamani ulikuwa labda unaweza ukajaribu, siku hizi mwanamke utampiga, atasimama, atatoa hizo lashes, atatoa hizo lips, atatoa hizo nanili, afu atakukamata. Haya, tuongee kama wanaume. Hamwezi. Thank you so much for coming hapa leo hii. You're doing so much for the comedy industry. Na nawashukuru sana sana sana. Naombeni mjipigie makofi jamani. I love you so much. Asanteni.
One more time for my brother. Unajua watu yani nyie akasema I love you, I love you. Oh. Yani hata waamini. Anyway, this is the end of the show. Actually, this is really the end of the show. But huyu mwaka juzi tulipokuwa tunajaribu kufanya Funny Fellas, alikuja kijana mmoja akajaribu ku audition. Alivyo audition kama hao vijana wa kwanza, yeah? Aka audition and he was really good. So he came on stage akaperform, nikaondoka. Nilivyoondoka huyu kijana akaendelea kujituma, akaachia show yake inaitwa Cheka Tu. Na akaendelea kujituma huku anasukuma comedy. Na leo huyu kijana yupo ku headline hii show. Now, ladies and gentlemen, from Dar es Salaam, from Tanzania, I want you to give it up for Koi Mzungu. Now give it up.